بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Naendelea darsa yetu katika kitabu kinachosema sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala, na ambapo bado tulikuwa katika kitabu al-Janaiz, mlango wa mambo ya jeneza, kitabu cha mambo ya jeneza, na tunaangalia mambo masala ya mgonjwa hapa, na tangu juzi tunaangalia jinsi ya kwenda na jeneza, kuhusu kumswalia na kwenda na ile jeneza, lakini tunazungumzia ni kumswalia hapo kwanza, ya jeneza iko mbele inshallah taala. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema wa yustahabu liman lam yusalli alaiha, na panasuniwa panapendezeshwa kwa yule ambaye hakumsalia juu yake yule maiti, an yusalli alaiha idha wudhi'at, amsalie pale atapowekwa, au baada dafni, au baada ya kuzikwa, ala alqabri, juu ya kaburi. Walau jamaa ila, hata kama jamaa, ila shahri, mpaka mwezi mzima. Wala ba'sa bidafni laila, lakini hapana ubaya kumzika usiku. Wayukrahu inda tulu'i shamsi, na panachukizwa wakati linapochomoza jua, wa inda ghurubiha, na wakati linapozama jua panachukizwa kuzika wakati huo. Wa qiyamiha, na wakati linaposimama kati na kati hapa, linapo katikati na mbingu hapa, wakati huu inachukizwa. Anasema Sheikh katika sharh, anasema taqaddama inda dhikri takbirati, imetangulia katika kutaja takbira zile za salati aljanaza arbaa, zile nne, fi salati aljanaza, katika sala la jeneza, kariban, hivi karibu tu imetangulia hadithani, hadithi mbili, fi salati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bi ashabihi, kwa wasalisha masahaba zake, ala rajulin wa imraati, juu ya kumsalia maiti mwanamume na maiti mwanamke, wa mraati baada dafni, na mwanamke baada ya kuzikwa. Alisalia pamoja na masahaba yake wakawasalia maiti yao. Zimesoma hivi karibu. Ndo anasema yajuzu, inajuzu dafni billaili, kumzika usiku. Nayo li hadithi Ibn Abbas, kwa hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rajulin, alisali mtume sallallahu alaihi wasallam kumsalia mtu mmoja, baada ma dufina billaila bilailatin, baada ya kuzikwa tena alimsalia wakati wa usiku. Qama huwa wa ashabuhu, alisimama yeye pamoja na masahaba zake wakamsalia. Wakana saala anhu, na alikuwa suila anhu, ameulizwa alikuwa mtume kuhusu jambo hilo. Faqala, akasema man hadha, nani huyu? Faqalu fulanun, yani aliuliza yule maiti nani huyu? Faqalu, akasema hadha fulanu dufina albariha, huyu ni fulani amezikwa jana usiku. Fasallu alaihi, basi wakasema tumsalie juu yake, msalieni. Fasallu alaihi, basi wakamsalia juu yake yule maiti. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1340. Wa wajhu dalala, na njia ya kutolea dalili hapo, annahu hakika yake, lamma saala an ashabi al-qabri, lamma saala, lama alipouliza an ashabi al-qabri, kuhusu watu wa kabrini, qalu, wakasema dufina bariha, amezikwa jana usiku, au ai fi laila, maana yake amezikwa jana usiku. Falam yunkir alaihim dhalika, hakukanushia kwa nini mkazika usiku, hakuambia hivyo. Wadufina Abu Bakar radhiallahu anhu billail, na vile vile amezikwa Abu Bakar radhiallahu anhu usiku. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1387.
Anasema jaa nahyu ani salati inda tului shams, imekuja makatazo kusalia maiti, kusala yote wakati kunapochomoza jua, wa qiyamuha, na wakati linapokuwa katikati na mbingu, wa ghurubiha, na wakati linapozama jua. Imekuja fi hadithi Uqba bin Amir, katika hadithi ya Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala, amesema thalathu saati, saa tatu hizi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanhana, anatukataza vipi, an nusalli fihinna, kusali katika nyakati hizo. Nyakati hizo tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukataza sisi kusali katika nyakati hizo, wa an nusalli fihinna au naqbara fihinna, na vile vile au kuzika katika saa hizo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza tusifanye hivyo. Mautana, an naqbara fihinna mautana, kuzika katika saa hizo maiti wetu. Hina, na nyakati zenyewe, hina tatlu shams, pale linapochomoza jua, bazighan, linapochomoza mwanzo pale linatopotoka tu pale, hata tartafia, mpaka lipande, ni naini qaidi rumhi, kiasi cha mkuki urefu wake. Wa hina yaqumu alqaimu dhahira, na wakati anaposimama msimamaji pale katikati, yani kivuli kikawa sawa sawa na yeye mwenyewe pale, hata tamila shamsi, mpaka jua limili lielekea upande wa magharibi kidogo hivi. Wa hina tadhayyaf shamsu lilghurubi, na wakati ule jua linapokuwa jekundu pale lina katika kuzama, yani manjano kabisa na pigo katika wekundu, lilghurubi, kwa sababu ya kuzama, hata taghruba, mpaka pale litapozama jua. Nyakati hizi zote Mtume swalla sallam amekataza kuswalia maiti katika nyakati hizi na kusali pia. Hadha, darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.